Viwakilishi ni nini, na tukafanya maombi ya viwakilishi, lakini leo nataka tupite kwenye hili somo la kufichuliwa ama kufichua. Haleluya. Kwa Mungu kuna roho nyingi, mfano wake kama vile kwa shetani kulivyokuwa na roho nyingi, na Mungu wetu ana roho nyingi, vitengo, vitengo, vitengo. Ana malaika vitengo vingi. Uvijue vitengo vya malaika na utendaji wake wa kazi. Kuna malaika kitengo cha ustawi wa jamii, yani maana yake ndoa, na chohusika na mambo ya ndoa. Kuna malaika kitengo cha kutuletea majibu yetu, kupeleka maombi yetu. Kuna malaika wa uponyaji wa aina nyingi sana. Lakini kuna hizi roho za kufichua kutoka kwa Yesu. Sasa kufichua manake ni kitu kimejificha, sasa kinatakiwa kifichuliwe. Sasa hiki kitu kimejificha, wewe hujui kiko wapi, na kama kitu kibaya kinakushambulia kikiwa kimejificha, na hiyo ndio mbinu ya shetani. Shetani akupiga hadharani, anakupiga akiwa amekificha au amejificha. Wewe utaanza kuona tu mashambulizi, utaanza kuona shida kwenye ndoa, amani hakuna, oh, mara labda sijui kuna shida gani, uchumi unapukutika, kwa nini kila ninachokifanya kiendi, napata pesa zikai. Kumbe unashambuliwa. Na watu wengi wanaishi kwa maswali mengi sana. Naweza kuwa na maisha ya maswali, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mbona mimi? Mbona mimi? Sasa kama si wewe, unataka iwe nani? Nani unayemsakizia? Iwe wewe tu, kwa sababu umekosa maarifa, itakuwa wewe. Hosea 4:6 nasema wanaangamizwa watu wangu kwa sababu ya kukosa kuwa na maarifa. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu vinakushambulia kwa siri, lakini wewe haukioni, na mara utakapokiona, ile ndiyo njia yako ya kutoka kwenye hilo tatizo. Yesu asifiwe sana. Mimi huwa napenda kuanza na andiko hili kwenye maombi yangu, kwenye somo langu hili la kufichuliwa. Tuanze na ile Zaburi ya 64 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Andika vizuri, na wewe utawafundisha wa mjini kwenu, utawafundisha wa mkoani kwenu, wilayani kwenu, ndugu zako, kijijini kwenu, tarafani kwenu, utawafundisha na watafunguliwa. Yesu asifiwe sana. Tusomee hapo rafiki yangu ile Zaburi ya 64 1 mpaka 7. Anasemaje?
Mungu uisikie sauti yangu katika malalamiko yangu.
Mungu isikie sauti yangu katika malalamiko yangu. Huyo mtu alijaa malalamiko, kumbuka hiyo, mpaka anahisi kama Mungu amsikia. Anamwambia Mungu, sikia basi na sauti yangu ninapokulalamikia. Mtu anakuonea wivu, anaenda kwa mganga kutaka kukukomesha. Mganga akikuchawia akakupata kwa mateso, tunaita uovu. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi wanateswa na maovu pia. Twende rafiki yangu.
Waliounoa ulimi wao kama upanga, wamenielekeza mishale yao maneno ya uchungu.
Wamenoa ndimi zao kama upanga, alafu maneno yao wameielekeza kwake kama mishale yenye uchungu. Unajua, usidharau mtu akakunenea mabaya, alafu anasema Mtalala, mimi na Yesu mtaniacha hivyo hivyo. Wamekutamkia mabaya, maneno ya kukuumiza, kukutia uchungu. Yale maneno yanakaa, unakaa nayo, maana yako kwa ajili yako. Utakaa nayo hewani kama uvuli, yatakaa hewani kama uvuli. Itafika kipindi utayadraw, yatakuwa yako, yatakupiga. Na kutamkiwa neno usichukulie poa poa tu, yashughulikie yale maneno. Tunayo damu ya Yesu yafute. Ndio na uwezo wa kusema kwamba mtasema sana usiku mtalala, mtaniacha hivyo hivyo, kumbe una siri yako. Na wengine mnapigwa kwa maneno. Mithali 6:2 anasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Maneno yanaweza kukufunga, maneno yanaweza kukufungua, maneno yanaweza kukuweka kwenye mtego na usijue jinsi ya kujifungua maneno. Tuendelee rafiki yangu.
Wapate kumpiga mkamilifu faragani.
Walionoa ulimi wao kama upanga, wameelekeza maneno yao, maneno wameelekeza mishale yao, maneno ya uchungu, ili wapate kumpiga aliyekamilika. Alafu wanampiga faragani ili wapate kumpiga mkamilifu faragani. Anasema
Kwa ghafla humpiga wala hawaogopi.
Mkamilifu huyo anapigwa. Anasema wakishajificha kwa ghafla wanakupiga, alafu hawaogopi. Kwa nini hawaogopi wanapokupiga? Wanakuwa faragani, wamejificha. Wewe unaona mashambulizi, jamani biashara, jamani ndoa yangu, jamani afya, jamani, jamani, hicho hicho kilio unacholia. Unapigwa kwa siri, alafu hawaogopi kwa sababu wanakuwa wamejificha. Mkamilifu unapigwa. Twende hapo rafiki yangu.
Walijifanya hodari katika jambo baya.
Cheki, wanajifanya hodari katika jambo baya. Wanapokufanyia mabaya wanajifanya mahodari.
Hushauriana juu ya kutega mitego.
Alafu wanashauriana juu ya kukutegea mitego. Ni mtego upi utakaomfaa huyu jamaa? Huu, wekeni, wekeni, wekeni. Wanashauriana, wanakaa kikao, wanashauriana juu ya kukutegea mitego.
Husema, ni nani atakayeiona?
Mitego hii mlokole gani atakayeiona? Wao watakuwa wanaona tu mateso, shida, dhiki, adha, mambo hayaendi, mateso, kila kitu hakiendi, mambo ovyo ovyo. Mlokole gani atakayeiona mitego hii? Maana iko sirini, tumeificha. Ataona mashambulizi tu. Hii ni siri yetu.
Hutunga maovu, husema, tumefanya shauri kamili.
Wanakutungia maovu, yani mabaya, alafu anasema hivi, jamani, tumefanya shauri kamili, shauri hili limekamilika. Kwenye ndoa yake iwe mbaya, shauri hili limekamilika. Biashara yake kuua, shauri hili limekamilika. Asizae, shauri hili limekamilika. Nafanya mchezo mbinu ya adui. Twende rafiki yangu.
Na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao.
Sikiliza, hawa jamaa, hawa roho na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao. Malizia hapo rafiki yangu. Na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao.
Na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao, na moyo wake huwa siri kabisa.
Na mawazo ya ndani na moyo wake, tatu, huwa ni siri. Anamalizia kabisa, yani siri. Sisi hatunaga siri, maroho yana siri. Nikwambie wewe, unaona tu mashambulizi, mawazo yao na moyo wake, kila mmoja wao huwa ni siri kabisa, siri kabisa. Naona tu kwa nini sizai, naona tu kwa nini matatizo ya ndoa, hatujagombana, lakini nasikia tu kumchukia mke Mume wangu anakuja gombana, lakini simpendi au namchukia. Mmegombana, lakini namchukia tu. Hujui kwa nini? Hebu nafikiri hapa hawapo, alafu hawajui kifungo. Niulize, niulize, nsiulize? Niulize, nsiulize? Sio dhambi, lakini kuna kitu gani kinachokufanya umchukie? Nani wanamchukia mwenzao? Hii ndio shida, watu bwana wanaona aibu. Hebu nyosha mkono. Hii ni tiba, upite hapa tufanye maombi, alafu uone utakavyompenda. Nyosha mkono bana, mimi najisikia tu kumchukia, sijui kwa nini. Hakuna kosa, hakuna, lakini najisikia tu kumchukia. Njoo tufungue hicho kifungo. Najisikia tu sasa wapita wawili na wengine utaona wanaanza kuunga behewa. Walikuwa wanasubiri kwanza waanzilishi waanze. Haya, njoo tunakusudi huduma yangu mimi ndio ilivyo. Tunaenda hapo baadaye tunachomeka. Na mimi nachomekewa, alafu na mimi nachomeka. Mimi nasikia tu ni mume wangu, mimi namchukia, nasikia tu kumchukia, sio ni sababu, lakini namchukia. Mimi nampenda sana Roho wa Yesu, habahatishagi. Sasa mwingine kabana huko, kamoyo kanaenda mbio, mimi najua, njoo. Sasa utanionaje kwamba mimi wewe si uje? Eh bana, njoo basi tuanze. Njoo mpendwa. Yaani wewe ukibana huko mimi moyoni tu kunasikia vya. Tunachojua wanawachukia tunaomba. Moyo unaenda mbio. Eh? Moyo unaenda mbio. Katika jina la Yesu aliye hai. Neno la Mungu linasema hasira huwa imekaa kifuani pako. Katika jina la Yesu imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Katika jina la Yesu nang'oa, nang'oa, nang'oa hilo pando la kuzimu, nang'oa hiyo roho ya hasira. Toka kwa jina la Yesu, toka roho ya hasira, toka katika jina la Yesu. Yesu amekuona, pokea mbali haraka, mwachie, achia ndoa hiyo, achia pepo, toka katika jina la Yesu. Pepo hapa kwa damu ya Yesu, toka kuanzia sasa, toka katika jina la Yesu. Hama, toka kifuani, toka kwenye nafsi, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia, nasema achia. Weka kifuani, endelea kupiga, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ewe roho ya hasira, nguvu ya hasira, roho ya hasira, pepo hasira hapo kifuani, achia nafsi yake, toka. Umesababisha kumchukia mume wake bila sababu, ondoka kwa jina la Yesu, toka sasa katika jina la Yesu aliye hai. Yesu akukemee. Mungu, shika nafasi yako kukemea. Shika nafasi yako kukemea. Anza kukemea hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uliyeko ndani nasababisha hasira ya kumchukia mwenzie, ondoka kwa jina la Yesu. Toka pepo la hasira, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu. Hapa sasa, achia hicho kifua, achia huo moyo, achia hiyo nafsi, na utoke hapo kifuani, kwenye nafsi, kwenye akili, kwenye ufahamu, toweka. Achia damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ewe nguvu iliyoko ndani ya hasira, unafanya nini? Ondoka Katika jina la Yesu toweka, toweka sasa katika jina la Yesu. Na uhama, na uhama, na achia moto, na achia moto kuanzia kwenye nyayo mpaka kwenye kichwa mpaka kwenye utosi, na achia moto haraka, roho ya hasira toweka haraka, kwa damu ya Yesu toweka katika jina la Yesu. Hebu kunjua mkono, nataka eti kidole cha ndoa katika jina la Yesu. Nataka mtu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Haya, roho umekamata ndoa, toka, chia. Hata kama umemvalisha pete, kwa ishara inavua, kwa ishara inavua, kwa ishara inavua, malaika vua, malaika vua, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka roho ya hasira, kuchukia mume wake, ondoka kwa jina la Yesu, toka kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pepo hasira, toka, toka, toka. Mungu ameunganisha kwa mwili mmoja, ondoka sasa, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu, toka kwenye moyo, toka kwenye nafsi, toka katika jina la Yesu kwenye ufahamu. Tumekugundua, ondoka katika jina la Yesu. Kifungo cha hasira na kifungua kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, amen. Mama, hebu simama. Maeneo ya sasa sio umeokoka, lakini umeokoka.
Wasamehe. Ndiyo.
Aha. Huwa unaota ndoto za uzinzi?
Ndiyo.
Unaotaga? Haya, baada ya ibada utamwona mchungaji pale, atakupa msaada. Unasali kanisa gani? EAGT?
Ndiyo.
Eh?
EAGT Tanzania.
Umeokoka kabisa au unasali tu lakini hujaokoka? Hebu weka bayana.
Nimeokoka.
Nifuatilishe, sema katika jina la Yesu. Bwana Yesu, unirehemu, unisamehe, mimi ni mwenye dhambi, nimekukimbilia.
Mimi ni